Watu watatu akiwemo mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 39 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Rukwa kwa kosa la kukamatwa na vipodozi vilivyopigwa marufuku kuingizwa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo Septemba 30, 2022, kamanda wa polisi mkoani humo ACP Theopista Mallya amesema vipodozi hivyo vilikuwa havijasajiliwa huku vikiwa vimeisha muda wa matumizi. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Sambamba na hilo, wananchi wanne wakazi wa Mparamawe wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa wamesalimisha silaha tano aina ya gobore, ambapo kamanda wa polisi mkoani humo ACP Theopista Mallya amesema kuwa silaha mbili kati ya hizo tano zimekamatwa kutoka kwa wavuvi haramu mara baada ya kupata taarifa na kufuatilia jambo hilo.
Tumekamata mbegu za mahindi kama mnavyoziona pale, ambazo pia zimetoka nchi jirani. Lakini pia tumekamata watu watatu wakiwa wana vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku na vingine vimepita muda wake. Kama mnavyoviona viko vingi sana hapo. Lakini pia tumekamata dawa za malaria ambazo huyo mtu aliyekamatwa nazo hana vibali vya kuruhusiwa kuwa na hizo dawa za malaria. Mbali na hayo, tunaendelea na lile zoezi la usalimishaji wa silaha haramu ambazo watu wanamiliki bila vibali. Katika operesheni hiyo kuna mbili zimekamatwa, sio zimesalimishwa, zimekamatwa na watu ambao ni wavuvi haramu. Katika kupata taarifa kwamba watu wanamiliki nyara za serikali, baada ya kufuatilia, basi pia tulikamata bunduki mbili. Lakini pia kuna watu wawili wengine wamesalimisha silaha. Silaha hizo zote ni aina ya gobole, zimesalimishwa kituo cha Paramawe wilayani Nkasi na moja imetelekezwa karibu na kituo cha polisi Kipande. Kwa hiyo kwa mkoa wa Rukwa sasa hivi silaha zilizosalimishwa ni tatu, lakini mbili zimekamatwa. Kwa hiyo tuna jumla ya magobole matano mpaka sasa hivi. Ni wito wa jeshi la polisi mkoani Rukwa kwamba wafanya biashara mkoani hapa wafuate taratibu za kuingiza bidhaa nchini, ikiwemo kulipia ushuru na bidhaa hizo ziwe zimeruhusiwa kisheria.